Ni siku ya tarehe 9, siku special ambayo mmoja kati ya wasanii wazuri nchini kwa Tanzania wameweza kuzaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 3. Ni siku ya pili tu ambayo imefuata tangu iwe ni siku ya wanawake duniani. Leo pia tunasherehekea siku ya mwanamke ambaye amezaliwa, au sio? Dada yetu Amber Lulu, mambo?
Wabe mambo.
Fresh, uko poa?
I'm good. Kama unavyoona vibe hapa. Mpaka sielewi.
Pendeza?
Thank you so much.
Na
Napenda kuvaa unajua.
tunasema leo kwa sababu ni siku ya wanawake, ilikuwa jana, leo amezaliwa malaika,
Special day.
au sio? Unajisikiaje kuona the way ambavyo umeingia na vibe katika siku yako ya kuzaliwa katika siku?
Najisikia
Unajisikiaje vibe ambayo umeingia nayo katika siku yako ya kuzaliwa ndani ya China Pub?
I feel blessed. Mimi Mswahili napenda Uswahili, unasikia Kigoma hicho huyo hapo. Najisikia raha.
Au sio?
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Kwa nini uliamua kuingia na Kigoma na sio style nyingine kabisa?
Mimi ni Mswahili, napenda Uswahili. Kwa hiyo Uswahili jadi yangu. Na hii ni ngoma yetu ya asili. Na leo siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo mambo ni hayo.
Sawa sawa. Kwa sababu leo umezaliwa, pengine kuna vitu vipya ambavyo tayari ushaviandaa katika kazi yako ya mziki na kazi zako nyingine. Kitu gani ambacho unaanza nacho tangu uzaliwe siku ya leo?
Hiyo ni lazima baba, mimi nakula kupitia muziki, nafanya kitu kupitia muziki, kupitia entertainment. Kwa hiyo nimeandaa vitu vingi ambavyo vizuri. Siwezi kuambia nimeandaa nini, wachawi wengi, naweka nyimbo stock. Shida ikawa, unajua kama leo naolewa au?
Acha wewe.
Jasia
Ah ah.
na mchumba mpya.
Usiniambie kuzaliwa kupya mchumba mpya.
Maisha yanaanza upya. Lakini mtoto tu siwezi kubadilisha.
Sawa sawa. Nani huyo?
Chumba unataka nini?
Ni nani huyo?
Nani wa nini unataka kufichua siri? Tulia hicho Kigoma.
Amber, zawadi gani? Jana ilikuwa siku ya wanawake, leo ni birthday yako.
Yes.
Zawadi gani kubwa ambayo unaweza ukatuambia hapa umepewa kwenye birthday yako ama siku jana kwenye siku ya wanawake?
Utajiri mkubwa duniani ni afya na kuwa na watu kama nyinyi. Ndio utajiri mkubwa sana duniani.
Yeah.
Yaani hata nikipewa nini hawezi kufikia uhai na utajiri wa kuwa na watu. Yes.
Tumeona umewalika washikaji zako wengi. Moja kati ya watu ambao binafsi nilitamani kuwaona ni pamoja na Gigy.
Ongeza sauti.
Ni pamoja na Gigy nilitamani kumuona. Vipi, hajakwambia chochote au tutarajia atafika?
Kama hajajaliwa kufika lazima nimlazimishe mtu afike. Mtu anafanya mtu kwa moyo. Kama hajapenda, mimi mpaka kuna birthday yake nilienda. Kwa hiyo labda kama amepata emergency, amepata nini, sio shida zangu, ila nilimwalika. Kama hajafika basi ni shida zake, sio zangu. Yes.
Umejisikiaje na vibe hilo la mziki wa Uswahilini kabisa, wewe mwenyewe kama ulivyopandisha?
Mimi mtoto, mimi nimelelewa barabara sita uwanja Ngoma. Uwanja wenyewe unaitwa Ngoma barabara sita. Sasa utegemea.
Lazima liwe vibe kama hilo.
Uswahili kama huo ni kutweki tu.
Unatupostia lini shemeji yetu?
Wewe Kigoma kimenoga, eh?
Eh? Shemeji yetu unatupostia lini?
Kwani kimposti ndio inamaanisha shemeji yenu? Mimi nataka kuposti hata wewe.
Ah.
Nikasema shemeji yenu.
Ah.
Si watu wanataka kuamini kwamba shemeji umposti.
Gigi
Mimi na mchumba mpya afu napendwa.
anapendwa.
Gigy nani? Mpaka nakuita Gigy.
Nikajichanganya Gigy tena.
Amber.
Sasa amba Gigy Money.
Nachomoa betri.
Amber, sikia. Sikia, mtu akisema una, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao situation za mapenzi ama situation za mahusiano yako zinaenda viral sana mtandaoni. Mtu akisema Amber anateseka na mapenzi atakuwa sahihi? Akisema hivyo,
Sorry.
situation zako za mahusiano zinaenda sana viral mtandaoni. Mtu akisema Amber anateseka na mapenzi atakuwa sahihi?
Anaweza kuwa sahihi labda yeye na mimi huwezi jua. Yeye ndo anajua, yes. Lakini mimi ndo najua, mimi sipendi mambo ya kumwana wangu nimweke eti mtandaoni, nimweke wapi. Alafu mimi nikipenda muuni mimi napenda kweli. Nikiwa na wewe na kuganda baba nyuma bigi bigi hivi. Bamba tu bamba. Kwa hiyo mtu akisema hivyo hajui situation yangu. Mimi mwanamke siwezi kutembea na kila mwanaume. Kwa hiyo nikikung'ang'ania na kung'ang'ania kweli. Sasa mpaka lini nitakuwa hivi?
Okay, sasa tuseme watu ambao wamekutana na Amber hawajatambua thamani ya upendo wa Amber.
Sorry?
Watu ambao wamekutana na Amber, wewe umesema una upendo ambao unaweza ukampenda afu ukamng'ang'ania.
Watu waliokuja kwa Amber ama kuwa kwenye mahusiano na Amber hawajatambua thamani yako.
Sio ongeza sauti, kuwa na panchi.
Hawajatambua thamani, nipo mbali na mic.
Sogea.
Nipo mbali, hawajatambua thamani yako.
Nasikia Kigoma kusikia wewe unanitesa.
Kelele, nipo mbali.
Anasema kwamba wanaume ambao uliwahi kutembea nao wao hawakutambua thamani ya kutembea na Amber.
Wewe unajua mimi tembea na wanaume wangapi?
Sasa ambao tunawajua, ambao tumeweka wazi labda
Kwa hiyo nafanya nioe. Ah, naolewa leo. Sasa watambua thamani yangu vipi? Wewe unajuaje?
umesema kwamba
Mpaka leo wewe unajua nimetembea na wanaume wangapi? Wewe mwenyewe unajua nimetembea na wanaume wangapi? Mpaka sasa hivi hivi.
yeah.
Unajua ni wangapi?
Hapana.
400, 500, 1000.
Hapana. Tumelizungumzia kitu kwamba
Sasa kila mtu anajua thamani yangu. Wewe mzazi wangu kanilea, kanizaa au? Yaani kama hujui pita hivi, hatubembelezi. Sisi tunabembeleza pesa, si wanawake. Alafu sisi wanawake ndo tuna hela. Si unajua, sisi ndo tuna mura bro. Kwa hiyo mimi nakuchagua hadi wewe. Na point. Kama mwanaume hana akili, mwanaume siwezi kuwa naye, hana future, hana hela, siwezi kuwa mwanaume wangu. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Labda nakutana nao wote makapuku.
kwa hiyo Amber Lulu anataka mwanaume aina gani?
Kama wewe mweupe.
Amber, hamna kitu kizuri kama kuona wasanii mko mna good collaboration, mko mnashirikiana katika vitu vizuri kama hivi. Especially tumeona wasanii wengi siku zao za kuzaliwa wakialika na wasanii wengi na kufanya party. In case kwamba Lulu yeye akitoa listi yote na watu wakafika, kitu gani ambacho hicho hicho tutakiona katika kati za muziki tu, sio kwenye sherehe?
Unajua hamna kitu kizuri nikwambie bro. Siku yako ya kufa na ya kuzaliwa. Mtu akikujali kuna hizo siku, huyo ndo ndugu yako. Hasa hasa siku ya kuzaliwa. Sababu kila mtu anajua alipozaliwa. Hatujui tumekutana mjini, mkikutana mjini nyie ni ndugu. Mkiweza kuhaso. Kwa hiyo kama mtu hajakuwa kwenye jambo lake,
Shauri lake.
sio ndugu yako. Yaani ukiona nipite kwa sababu naweza nikakupiga na jiwe.
Sure.
Yaani mimi sio ndugu yako, pita hivi.
Sahi.
Yaani nuna hata simu usinipigie. Naelewa? Kwa sababu sisi tunasupportiki watu, ila watu kusupport sisi wanaona kama hatuna. Ila sisi ndio wazee wa kusherehesha sehemu za watu. Yaani pita hivi. Usiniambie di mambo, yaani usiniambie. Kwa sababu asia akakupiga chupa ya uso kesho nikashika polisi.
Sawa sawa. Amber Lulu, pia tuweke wazi kuhusiana na wasanii wa kike hapa. Natumai mtakuwa mnaongea sana. Kwa nini wasanii wa kike hamwekagi wazi mambo yenu ya kisanaa kimuziki, maybe kujiwekea thamani ya collaboration, pengine kufanya collab sasa hivi na Amber Lulu Mtiti?
Wana roho mbaya. Baki humo.
Wasanii wa kike
Wana roho mbaya, swali lingine.
wote hamkai kwa pamoja kabisa.
Wana roho mbaya jamani mpaka nakuita baby mwandishi.
Sisi sote tumezaliwa.
Angalia mchumba wangu pia basi. Ehe.
Yupi mwenye kipara bana?
Ah, wewe una kipando hela.
Wewe mwenye ndevu.
Soma bana, utaka hela bana.
Tumeona kipara kina acha.
Na mchumba.
Yule ndio utambulishie sasa
Mapema. Hamna mpaka leo. Sasa mimi nataka niolewe kama Paula.
mpaka olewe. Raundi hii ndoa. Kumbe Paula ameolewa.
Au ndio?
Hajaolewa, ametoka tangazo hili.
Kumbe ameolewa Paula.
Hajaolewa?
Kumbe.
Ah, ulikuwa wapi leo mtangazo?
Sasa si utakuwa umealikwa.
Tangazo.
Sasa hili ni tangazo bana, limepigwa pale.
Meumbuka.
Ndo tumeshtuka hapa.
Meumbuka.
Amba una katanga leo.
Katangaza lini kwamba ni tangazo?
Si mama mtu kazungumzia.
Acha wa. Haja rori bindo.
Kwa ufupi mmeingia kwenye 18.
Amba unakizungumzaje kitu kama hicho kwamba inafika muda mtu anatengeneza, huenda ni kwa maslahi yao, lakini katika ukuaji tu wa Paula ameshakuwa mtu mzima tunajua. Una maoni gani kwamba tunatengenezwa sisi, tunapangwa bana, mwisho wa siku stori zinaenda afu tunakuja kujua ilikuwa tangazo? Ni kitu kizuri ama kikawaida?
Unajua kila mtu anatafuta hela, hata wewe uko hapo unatafuta habari ili upate hela. Kwa hiyo kila mtu ana kwenye familia yake ana mipango yake. Siwezi kusema eti kwa nini kafanya hivyo. Mwenyewe anatamani hata Aliana leo, jamaa Aliana ameolewa na mzungu, utajuaje?
Yaani sio shida.
Yeah.
Ili mradi you get more bro.
Yeah.
Kila mtu ana mipango yake kwa familia yake. Kwa hiyo siwezi kusema eti tangazo amekataa, haya mpata milioni 50, milioni 100 akatae. Kisa wewe utamuonaje? Wewe unajua anaishije, amekula nini? Sawa sawa, fanya hivyo hivyo. Tena kesho aolewe sio na nani? Aolewe hata na wanne.
Okay, kitu kingine una followers milioni 4 mpaka sasa hivi kwenye mtandao wako wa Instagram, kitu kikubwa sana. Vipi kuhusiana na deals, labda watu wanakuja kuweka uwe ambassador wao, vipi tutarajie kumuona Amber?
Sijapata dili, labda wanione nyota yangu nikaibusi.
Unafikiri kwa nini sio Amber? Ana namba kubwa.
Sijajua, labda sijapata dili. Kila mtu ana muda wake brother. Huwezi kuforce muda. Mungu anakupa muda sahihi ambao unajua wewe huu muda wangu sahihi. Au wewe unawezekana usijue. Mbona watu wanakuwa maskini wakizeeka wanakuwa matajiri? Ina maana ni muda. Kila kitu Mungu anapanga. Au kama usipange labda mipango yako mwenyewe. Unaelewa? Ni muda.
Nasikia hiyo Kanipa Yote, wewe ni moja kati ya ngoma zako ambazo mapiano zimefanya vizuri. Tuzo zilitoka South Africa za mapiano, tujaona list ya msanii wa Tanzania. Hamja feel bad kwenye hili swala labda?
Tufili badi nini wamechukua uhai, sijui atajua wenyewe.
So mambo yako.
Watajua wao.
Basi tukuache ukaenjoy.
Yes.
Tukale keki.
Nimechoka. Keki yangu umeiona?
Acha.
Tazimia.
Milioni ngapi?
Mmeiona? Ioneni kwanza.
Bei gani ya bei gani hiyo?
Mmeiona kwanza?
Milioni ngapi?
Mtafungiwa. Keki hiyo msiichukue jamani waandishi. Naomba hiyo keki. Muifiche. Sitaki kesho kuitwa BASATA.
Ushuru mama, ushuru, watataka ushuru.
Ificheni. BASATA sitaki.
Imeisha hiyo.
Nikafungiwa, Aliana atakula nini?
Ngoja kwa umeitengenezea mtindo gani? Amber.
Eh?
Umetengenezea mtindo gani hiyo ya umbo gani? Kabla hatujaiona tupe siri.
Ai wewe
Au labda umeitengenezea muonekano wako.
mambo ya ajabu. Hii ni wakubwa, ni usiku. Naombeni waandishi, nawapenda sana, tunapendana.
Yeah.
Hii keki nyenyewe mtani unaona, lakini ndo keki yangu.
Au umetutengenezea nani hapa?
Imeisha hiyo.
Tulia muione keki, ila naombeni kama mkiichukua muizibe.